Wanaosema mila potofu ya mtu akifa mrithi mpaka aje nyumbani ahaishi hapo, wanyoshe mikono. Wanaosema kuanzia sasa eneo letu la Ibungu ndani ya kata ya Ikimba kwamba mtu yeyote atakapokufa mrithi aendelee na maisha yake, ili mradi anautunza mtu. Kwa mtu yeyote aweke kibarua, aweke ndugu, yawe maamuzi yake, wainue mkono na tupige vigelegele. Mimi tu niseme baada ya jambo hili, ndugu zangu wana Ibungu, kwanza
Ni diwani wa kata ya Ikimba Katule Godfrey Kinga Mkono akiwahoji wananchi wa kijiji cha Ibungu kata ya Ikimba ambao walikusanyika katika mkutano wa hadhara wenye ajenda ya kupinga mila potofu ambazo zimekuwa zikirudisha nyuma maendeleo ya eneo hilo. Imearifiwa kuwa wananchi hao waliamua kukusanyika katika mkutano huo mara baada ya diwani wao kuamua kuketi nao kwa lengo la kupinga mila potofu ambazo zimekuwa zikiwasumbua katika maeneo yao kwa kipindi kirefu mpaka hivi sasa. Wakizungumza katika mkutano huo wa hadhara, wananchi hao wamekiri kuwepo kwa mila potofu ambazo zimekuwa kikwazo katika msingi wa maendeleo ndani ya kijiji hicho. Hata hivyo, wameongeza kuwa licha ya ukwamo wa maendeleo pia zimekuwa zikichangia kupoteza ndugu zao wa karibu.
Mwingadamie mwingakuja bakukaya mwinulenge punuma maboko mkote fiki.
Tukukana tukajigana.
Papo omwe jomwe mwe babili fijo akajero mwe kujeri jomwe mkote esi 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 kote banyaba nusu kukonga nusu banyaba mutwe babili fijo esi esi leo somajo tushipinye kwa tushigoje tutile emila potofu ya kutumundu jejo afwilo gwisa isa pakulira pakilego ijigano mwene twengandasimisha oswe ijigane umwene lengali kwa rusha uko wakunayo bama utabikura aje kokoko akaja kabusi kwa ikwandu kukweja akweyega sisi ayo bamajoropa then bulosako hapa yo mwamwile ponumo sisi sisi niswazo bapara leto tie bakachangia wene kiso, totie bakachangia wene kiso lero hapo mukasigana ndapo tojobilepo nesingi sila masikwaga mwakota sumwe kukonkwero mwanake mwaikojo omkikolo mwasongo po mwakoti kutwale mintingala pakaja ne miakulya bati balia matasha bandu kwa uke kukulya mbole mira yo nunu
Nyali. Nyali.
Tubatwalire omwe ono mwanangu sumwe kukunkwera ko ngege ndigala simogega hapa simogega hapa weshabombye mwambepo pamyaka pamwambepo twabute pakuli findu oswe apinye mwambepo myakulya para na abasumo kukokwa mwasongwe bala bakwaga yose tolile findu hapa tusimo mwasongwe mbape nkolya eguda jifumie mwasongwe batwe kwa mwambepo tukwisa pakolya leko tiyo sesio tukasigana leo kote fiki mwekiso.
Sikajako nusu tukopasa fyoko myenu ka numa mule na maamuzi kuti mmapo ng'ombege mule nagwa maamuzi nanga mwitiko mwoko ku maamuzi na mange nanga tufungie mila kuno mukwabula kange mukoboka na pakontisha undongosi maana emila esi nanga sipinyigwe mukupabona hapa pikonangeka mwenyekiti inaweza wa kuingelela uko tifiki hapa twatendekise mukohomba umwapa mukopangolesi le mukoboka kola kukontisha jola po ikonyong'onyea mukoboka kwa mwenyekiti kuti akayo kutotola ngwakuhomba uni ngoboka ngwakuhomba oso kono koleka nuntolo kuno lolyo mukoboka pakusosi elo kuhomba mukulazimisha mupangwile emila hapa kwa ulazima ukotione ngohomba oso kono wasiwasi na bomo joso twe pakubabigwa twe tuko papa tuko babigwa lebo sikosoka pwesi tuho mwike tukotendaga mubombile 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 okote ngantombolage mwandambo kombwani mpaka katogale kumitondo bobolebole mubombile batata mubombile nanga mwitike loli wene olwakubatisha bena balongosi bo abalongosi bapa balipo kila mundu kutilo kufwa pojopo ndongo sikutilo kufwa.
Baada ya mjadala huo kuhusu kupinga mila potofu, ndipo diwani huyo Alipoamua kumaliza mjadala huo kwa kuhoji juu ya wanaotaka mila ziwepo na wasiotaka mila ziwepo, ambapo 100% walipinga uwepo wa mila hizo potofu.
Hoja ni moja kubwa zaidi juu ya mila potofu kwenye maswala akifa mtu anayetakiwa kurithi, ilionekana tunalazimisha arudi. Ndio maana tukaleta kwenu kwamba wazee maarufu tulivyokaa nao wameniambia na tumekubaliana kwamba mtu yeyote atakaye kufa, atakayerithi eneo husika, maana yake haimlazimishi kuja kuishi hapa, ili mradi anatunza nini? Mazingira. Tumekuja kwenu sasa, nitatumia mfumo wa kidemokrasia ili pia kuokoa muda na kuiweka ajenda ikae vizuri, si ndivyo? Wanaosema mila potofu ya mtu akifa mrithi mpaka aje nyumbani ahaishi hapo, wanyoshe mikono. Wanaosema kuanzia sasa eneo letu la Ibungu ndani ya kata ya Ikimba kwamba mtu yeyote atakapokufa mrithi aendelee na maisha yake, ili mradi anautunza mtu. Kwa mtu yeyote aweke kibarua, aweke ndugu, yawe maamuzi yake, wainue mkono na tupige vigelegele. Narudia tena. Narudia tena.
Kutokana na majibu hayo ya wananchi, ndipo Katule Kingamkono alipoanza kuelezea wananchi hao madhara ya kukumbatia mila potofu katika maeneo yao.
Nimefurahi binafsi. Mimi niseme tu leo, nikirudi nyumbani, ningekuwa nainua moyo ningeinua moyo. Lakini kwa sababu siinui moyo, nitamshukuru Mungu kwa wananchi hao kupata uelewa juu ya kupiga mila potofu katika maeneo yetu. Ndaga fijo. Mungu wa mbinguni awasimamie katika kufanya haya, kuyaondoa kamba ambayo tumejifunga. Mimi niwaambie, kuna mtu mmoja sitaki kumsema, alinipigia simu, sijui kama yupo hapa hapa, yupo sijui. Akasema, Mheshimiwa Diwani, tunakuomba baba, chukulia tunakuomba kwenye jambo hili, Mungu akusaidie, tusaidie. Kwa hiyo mnaumia. Yaani mkufurara nikaseka kwaga nyepesi, ila waliopitia pana maumivu. Yaani nimekaa na wazee kule, ameniambia Mheshimiwa Diwani, tukwambie karibia robo tatu ya watu Ibungu toka kwenye ulisi. Nikasema yawezekana sheria hizi au mila hizi zingepigwa vita mapema, huenda wengine wangetoka, mngekuwa mnaishi Ulaya, mnatafuta hela, mnatusaidia Ibungu. Mumatane mwesa papa maendeleo. Ukajako aje hapo juma aronda kama 200 atutore. Aronde na mawazo mapya isege. Tuisi hapa tunaona magari mapya. Tukaona magari ya kutuise manyani wake. Mwana karibu. Jamani waambie wenzetu Wachaga wameenda mbali kidogo. Wenzetu kunyumbani bikuvutia. Hawana mila za kandamizi. Sasa ndio mundu ajengia upanande uso kuni tatizo. Mmare kiara kwa maka. Inasa tuliongea sisi, tumeleta kwenu na mmeridhia. Mwisho kuna jambo alizungumza mzee Makota la yaani sijui wakati mwingine Mungu atusaidie. Niwape kisa kidogo. Kuna jirani yangu kule nyumbani, nilipata mwaliko wa kwamba watu wanakuja kutoa mali. Yaani siku wamekuja, yaani pa nyumbani yaani ule mtaa ule palivurugika. Wamekuja wale kutoka huko wana makenta 4. Yaani kumekuwa na umati wa watu. Haya sasa wanashusha ng'ombe wako wawili wawili. Tumechanga ubalozi sisi makreti ya soda, hela, mchele. Nikasema jamani, Mungu atusaidie. Yaani yako maisha mengine ukiata, yaani vitu sababu tunafanya, lakini waambie wako watu mpaka leo kwenye haya mambo ninayoyasema wanadaiana na watu madeni. Mimi nisizungumzie aliyosema mzee Mwakota yale ya kuna nitu. Hata tu aina ya staili tunaoenda nayo kwenye maeneo yetu. Kwa sababu muda sio mkubwa, yani gharama ya abantu na usafiri na nini, atumie milioni hata 2 abakupokea bana. Alafu akutwalile ng'ombe za 600,000. Kango tuna madeni.
Kyala twimile loli swala, maswala aga ga zamani zamani aga. Twipepule kisu kya maswala, kila kandu ni hela. Ijoro twabomba isi, tukatumia hela. Mundu atwala mpunga, uyu atwala inguku, uyu atwala idumu lya bwarwa, uyu atwala efi, alafu maendeleo ga ijoro kwali ko kulya kwenu. Tulanga mamagali ijoro. Twajenganga mwinyumba. Isi twasengete Rusangani huko tujengi na marasi. Sasa tena tuli dunia ya nini? Ya maendeleo. Kila kitu ni fedha, fedha. Sasa kwa hiyo Kyala bimile tu. Atusaidie kwa yote. Ameongea mzee Mwakota. Wewe unaenda kutoa mali. Umepika mavyakula kwenu, wamekula. Kudu, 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 kaka, naenda kula, mnakula. Tena kwa wanabeba vyakula vingine, wanawaletea tena huku, mnakula. Epo magwitu. Pokalia, uliaxing kuwo. Rwanda kiwo. Yeah. Aise. Aise, Mungu atusaidie. Baada ya kusema hayo,
Baraka Mwakabungu, Baharia TV.